Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ipi hali zenu bandugu? Na leo twendeni moja kwa moja kwenye mada nyingine. Somo hili la kwetu siku ya leo litahusiana na swala la uzindikaji au ulindaji wa mwili, ukingaji wa mwili. Hili ni zindiko kali mno, sawa sawa. Hili ni zindiko moja mujarabu sana, sawa sawa. Ukifanya vile ninavyokuelekeza vizuri bila kukosea mahali au kwenda kinyume na taratibu nilizotoa, basi hakika zindiko hili litakuwako katika mwili wako vyema, sawa sawa. Mambo ya kuandaa ni mambo mawili matatu, au niseme machache. Basi uamkapo, Allah akikupa uzima, siku inayofuata kutoka somo hili, unatakiwa kufanya zoezi hili mchana kweupe na sio usiku. Utaandaa chakula chako pendwa, chakula kizuri ambacho kilikuwa kinapendwa na mababu zako. Utajua vipi? Utajua kwa sababu kila kabila au ukoo una chakula chao ambacho huwa wanakipenda sana mababu na mababu. Sawa sawa. Kwa hiyo utatumia chakula hicho. Kama sisi kwetu ni huko ni ugali na mlenda, sawa eh? Wanasema wali na kirumbu. Kwa hiyo na nyinyi sijui mtakuwa ni vyakula gani ambavyo ninyi mnakula huko kwenu. Kwa hiyo utaandaa chakula hicho. Baada ya hapo, hakikisha unatoka nyumbani mchana kweupe, jua likiwa katikati. Unatoka moja kwa moja unaenda mpaka njia panda ukiwa na sahani yako ya chakula tayari kwa manuizi kwamba wazee, naomba nimetangulie, nafanya jambo hili ni kwa ajili ya kukinga mwili wangu. Unatoka moja kwa moja unakwenda mpaka njia panda. Ukifika njia panda unabisha hodi kama nilivyokufundisha. Vua ndala, vua viatu vyako, ingia katika barabara hizo. Kisha utaketi chini, utaanza kusema maneno yako huku unakula chakula. Nimekuja hapa wazee wangu, nahitaji kinga, nahitaji ulinzi, nakula chakula hichi nisiwahi kufanyiwa uchawi wowote katika dunia hii, wala hata sumu nisije nikawahi kupewa kizembezembe. Huku unafanya unasema maneno haya, huku unaendelea kula chakula chako. Basi kama umetoka na sahani zako tatu tofauti au vibakuli vyako vitatu kwa ajili ya kujizindika mahala, itakuwa vizuri. Vile vile kama utabeba chakula chako kimoja utakigawanya mara tatu, utakula hichi sehemu hii nilikokuagiza. Baadaye tunatoka hapa, ina maana utaandaa mafungu matatu ya vyakula, kama ni sahani moja au umeandaa sehemu tofauti tofauti, ni ruksa. Ukitoka hapa njia panda, usigeuke nyuma, nenda moja kwa moja mpaka jalalani. Tena bishaudi kama nilivyokufundisheni, na chakula chako ukiwa umekibeba, vua viatu vyako, ingia katika jalala taratibu. Ukifika hapo, keti chini na uanze kusema maneno haya: Wazee mnaomiliki au mnaoishi katika jalala hili, enyi majini, enyi mizimu, ninawaombeni sana tena zaidi ya sana. Kilichonileta hapa, nahitaji ulinzi wa mwili wangu, nahitaji mnikinge nisiwahi kupewa sumu, nisiwahi kulogewa chakula, nisiwahi kufanya chochote chenye uchawi wa chakula au kulogwa kizembe. Najizindika, najipa kinga kuanzia leo. Wakati unasema hivi, huku unaendelea kula hicho chakula chako. Sawa sawa, endelea kusema maneno yako, endelea kusema. Kuna watu na wakubali, kuna wanafunzi wangu na wakubali sana kwenye masuala ya manuizi, yaani wananuia vizuri mpaka mtu unafurahi. Mtu anatabana mpaka wewe mwenyewe unasema mbona kama mimi ni mwalimu lakini huyu kijana ameweza zaidi yangu. Wewe unaona mtu ananuia vizuri mpaka anafurahisha, sio mpaka nikufundishe. Sawa sawa. Kwa hiyo ukitoka jalalani moja kwa moja unaondoka tena na chakula chako unakwenda mpaka malaloni. Utakwenda mpaka malaloni. Ukifika malaloni, okay, sawa sawa sawa. Ukifika makaburini, nimeambiwa kuna wengine hawajui malalo. Sawa sawa. Wewe ukifika katika makaburi utabisha hodi kama nilivyowafundisha wanafunzi wangu. Sawa sawa, kama nilivyowafundisha wanafunzi wangu wote, tayari najua mnajua namna ya kuingia sehemu hizi ninazozitaja. Ukifika katika malalo, makaburi, ukifika pale utatafuta sehemu yako katikati ya kaburi, utaketi katikati ya makaburi hayo. Aha, namna hiyo. Ukifika hapo unaketi chini, utasema tena, wazee wangu, nimekuja hapa mizimu majini, nimekuja hapa kwa dhumuni moja, ninahitaji mnizindike nisiwahi kulogwa. Jalalani kule usisahau. Jalalani utasema kama chizi analogwa na mimi nilogwe. Sawa sawa, kama chizi anavyoishi katika jalala.
Basi nimekuja hapa kwa dhumuni ya kujifanya chizi, yaani yoyote atakayeniloga niwe zaidi ya chizi, yaani atakayeniloga, kwa sababu chizi alogwi. Kwa hiyo niwe mara mbili yake, niwe tayari nilishakuwaga chizi zamani, yani hakuna kuniloga tena. Sasa nimerudia kule kwa sababu ni kitu nilisahau. Hilo ndio nuizi kubwa. Ukifika katika malalo utasema hivi. Kwa hiyo nadhani tumeelewana, zoezi letu linakwenda namna hiyo. Kata huko umeshafika katika malalo, umefika katika makaburi, unachokifanya wewe ni kitu kimoja, kutabana. Umefika hapo, wabisha hodi kama nilivyokufundisha katika malalo. Ukishabisha hodi, kaa katikati ya makaburi, kisha utaanza kunuia maswala yako. Utasema hodi majini, hodi mizimu. Baada ya kubisha ile hodi ya kuingia, sasa hivi unasema tena hodi majini, hodi mizimu. Nimekuja hapa wazee wangu, nahitaji kinga. Nimekuja na chakula hichi ni kwa dhumuni la kujilinda mwili wangu. Nimekuja na chakula hichi ni kwa ajili ya kukinga mwili wangu. Watu wanafanyiwa vibaya katika vyakula, mimi nisiwahi kufanyiwa chochote kibaya. Wakati unasema hivi, endelea kula chakula chako. Usisahau kitu kimoja. Unapofika katika malalo, unakata chakula chako kidogo, kisha unaweka chini, sio kwenye vumbi kichafuke. Utaangalia namna utaweka, kama kuna nyasi au kuna sakafu huko, angalia wewe baraza zile, utaangalia namna kukiweka, ili usiweke juu ya kaburi, utakuwa umempelekea kitu mtu mmoja. Kwa hiyo utaweka pembeni ya kaburi au ya lalo. Au utaanza kusema, wazee wangu, zumuni la kula chakula hichi, na kula chakula hichi kwa sababu nataka ulinzi, kujikinga, kama mababu walivyofanya njia hii kujilinda na wachawi, kujilinda na uchawi, kujilinda na sumu, na mimi vivyo hivyo nafanya njia hii. Wakati unafanya hivi, ukumbuke ndugu yangu, umeingia peku, umeacha viatu vyako mpakani mwa eneo zote nilizofundisha. Waingia peku kama chizi humo, kisha unaanza kutabana ninavyokufundisha. Ukiwa unaendelea kula, utasema wazee wangu, kama marehemu analogwa, basi mkaniache na mimi nilogwe. Huu mziki nakupa hapa, usije ukashangaa watu wanajiua wenyewe. Ina maana kila atakayekupania vibaya litamkuta jambo. Yaani fanya hivi. Hebu sijui mimi nikuambie kitu gani. Hebu acha ninyamaze tu, kwa sababu wengi mnaamini masomo yangu, mnaamini tiba zangu, mnaamini ninayowafundisha. Sina haja ya kuelezea sana. Kwa hiyo swala hili baada ya kusema kama marehemu au maiti zinalogwa, basi na mimi nitalogwa tena. Wazee mlioko katika malalo haya, naamini mtanisimamia katika swala hili. Kwa hiyo utawaomba tena na tena na tena, sema kila kitu hapo. Kama marehemu wanalogwa, basi na mimi nilogwe, ila kama marehemu hawalogwi, basi na mimi nisiwahi kulogwa. Kama marehemu wanaonekana, basi na mimi nitaonekana na wabaya, ila kama hawaonekani, basi na mimi sitowahi kuonekana na mbaya ambaye iwe ni mwizi ananitafuta, iwe ni nani, iwe ni nani katika dunia hii, asinione kama kaja kwa ubaya. Hey, hey. Huu mziki ni hatari bandugu, huu mziki ni hatari. Ukiona unasumbuka huko unaogopa namna gani, wewe njoo kilingeni mzee, sina hila, nitakufanyia shughuli yako. Watu watasema gharama zake mwalimu namna gani? Tunaambiwa tutoe milioni kwenye masuala ya mazindiko. Mazindiko yanajulikana na inategemea unataka kuzindikwa na nini. Kuna watu wanataka mpaka kuangushiwa ng'ombe. Kwa hiyo hayo ni masiri ya watu, mimi na wateja wangu tu. Kwa hiyo wewe utachagua mwenyewe. Hakuna kitu kizuri kama makubaliano. Mwalimu, nimejipanga hivi ili swala litawezekana? Mimi najibu hapana au ndio, na nikisema ndio ujue ni ndio. Nikikwambia hapana, tusibishane, ujue ni hapana, haiwezekani kwa hicho kiasi, kwa sababu ninazozijua mimi. Sawa sawa, tunatumia nguvu kubwa. Kwa macho ya kawaida tunatumia nguvu ndogo sana, lakini angalau ukapewa kitu ukajua ni nini tunatumia, ni nini tunafanya, ni nini tunajiandaa vipi mpaka kufikia stage hizo, mngetuonea huruma na kuongeza mahela zaidi na zaidi bila hata ya kupatana.
Na baadhi ya wateja nawapenda sana, yaani wewe ukisema hichi au ukisema hichi au, inafika mahali sasa mtu labda tu mimi niishie hapo siku ya leo. Kwa hiyo utakapotoka katika malalo hayo, basi utakwenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Haya, umetoka katika malalo unakwenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Kumbuka sehemu zote nilizokuelekeza, haugeuki nyuma, moja kwa moja utakwenda mpaka nyumbani. Ukifika nyumbani kwa manuizi, siku ya leo tumefanya zoezi hili, usije ukapiga maji, yani ukaoga. Usioge, utalala hivyo hivyo kama chizi, ikiwezekana utalala na viatu leo. Baada ya kufanya swala hili, yani kaa rafurafu, sawa sawa, kaa rafurafu. Siku inayofuata ina maana ndipo utaoga. Na watu wameniuliza, mwalimu, vipi kuhusiana na swala lile la elimu za majini, zile elimu za kiganga? Grupu lipo, ada yako ni ile ile, unajiunga, au ukitaka kufundishwa pia mwenyewe utafundishwa elimu hizo bila tatizo, bila hiana yoyote au kufichana chochote. Na vijana wanapenda uganga, haya jiachie, kuwa huru, unakuta sio wewe, ni karma unayo, ila wewe hujui. Basi siku ya leo niishie hapa ndugu zangu. Labda ningewapa namba ya simu ili tuendelee kuzidi kuwasiliana. Namba zangu za simu Tabibu Muombe, utaanza na alama kujumlisha kisha 255 743 19 98 47. Naam, twendeni sawa. Una swali piga simu ulize, kuna pahala hujaelewa, inshallah tutasaidiana.